Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah. Tunasoma somo la la ilaha illa Allah. Lengo kubwa ya darasa yetu hii, ndugu zangu Waislam, au lengo la kusoma somo la la ilaha illa Allah, kwanza ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha sisi Waislamu. Kila Muislamu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni lazima asome la ilaha illa Allah. Lazima, ni wajib kila Muislamu asome la ilaha illa Allah, afahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, e Muislamu, soma, soma na ufahamu annahu la ilaha illa Allah. Soma somo la la ilaha illa Allah. Haya ni maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, na maamrisho yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni lazima. Ni lazima Muislamu afuate maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala. Na kazi kubwa hapa tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu ni kusoma. Muislamu asome la ilaha illa Allah. Muislamu afahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Ndugu Waislamu, hili ndio lengo la kwanza sisi Waislamu kusoma la ilaha illa Allah ni kufuata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tusome la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni lazima Muislamu asome la ilaha illa Allah. Hakuna njia nyingine isipokuwa Muislamu ni kusoma la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Somo la aqida, somo la tauhid, somo la la ilaha illa Allah. Lengo la pili la kusoma somo hili la la ilaha illa Allah ni Muislamu akisoma la ilaha illa Allah na akifahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa wa Qur'ani na Sunna. Kisha lengo kubwa zaidi ni Muislamu kuishi maisha la ilaha illa Allah, kuishi maisha ya la ilaha illa Allah. Maisha yako yote ni la ilaha illa Allah. Hii ndio faida kubwa ya Muislamu kusoma la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah ili aishi maisha ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndio kuna kazi kubwa kabisa. Ni kazi ya kuishi maisha la ilaha illa Allah sio kazi rahisi, sio kazi nyepesi. Ni kazi ambayo yatakana Muislamu kujikaza na kufanya bidii maisha yake yote yani maisha la ilaha illa Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ikiwa sala unasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mahyaya lillah, na kuishi kwangu maisha yangu yote ni lillah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima Muislamu akubali hili. Ikiwa unasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na vile vile Allah anakuambia wa mahyaya lillahi rabbil alamin, na maisha yangu yote ni maisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maisha la ilaha illa Allah. Leo ndugu zangu Waislamu, tatizo kubwa ambao sisi Waislamu wa leo, matatizo haya na shida na mitihani, ni sababu sisi Waislamu wa leo hatuishi maisha la ilaha illallah. Hatuishi maisha la ilaha illallah wengi wetu. Kwa nini hatuishi maisha la ilaha illallah? Kwa sababu hatukusoma la ilaha illallah, hatukusoma, hatujui la ilaha illallah, hatufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Sasa ndio utamwona Muislamu anaishi maisha ya la ilaha illa shaitan. Yeye maisha yake yote ni maisha ya kishaitan, biashara zake za kishaitan, kazi zake za kishaitan, muamala wake ni wa kishaitan, malezi yake nyumbani ya kuwalea watoto wake anawalea malezi ya kishaitan. Hakuna la ilaha illa Allah. Hii ndio hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Na kila tukianza darasa yetu hii tunakumbushana haya maneno mazito, itakuwa hakuna faida tukiwa sisi twasoma la ilaha illa Allah kisha hatuishi maisha la ilaha illa Allah. Itakuwa faida bado haijapatikana, wala Muislamu hajafaidika na la ilaha illa Allah. Ni lazima tusome la ilaha illa Allah na tufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, kisha tuishi maisha la ilaha illa Allah. Hapo ndio tutakuwa tumefaulu katika maisha yetu hapa duniani na maisha yetu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea kusoma la ilaha illa Allah katika Qur'ani na Sunna kupitia kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabu Tauhid rahimahullahu rahmatan wasi'a, na vile vile kusoma sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu rahmatan wasi'a, Alqawlu Almufidu ala kitabi Tauhid. Bado tuko katika kusoma au kukumbushana ile haqu Allah subhanahu wa ta'ala wa haqu rasulih, haki ya Mwenyezi Mungu na haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi wanadamu. Yani masala Sheikh ametaja hapa katika kuamini la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah na kufahamu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ni lazima Muislamu akamilishe ile ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh hapa ametaja aya akifungua masala haya, wa qawluhu ta'ala wa awfu biahdi llahi idha ahadtum, enyi Waislamu timizeni ahadi za Mwenyezi Mungu au ahadi ya Mwenyezi Mungu, idha ahadtum, mnapomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndio maana ya Sheikh aliposema ma jaa fi dhimmati llahi wa dhimmati nabiyyi, kwamba Muislamu ni lazima alinde ahadi ya Mwenyezi Mungu na ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulinda ni kule kukamilisha ile ahadi. Kulinda ahadi ni kule kutekeleza ile ahadi iliyochukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hii ndio ahadi kubwa kabisa. Muislamu amechukua ahadi kubwa, mzigo umebeba wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tumesoma ahadi ya Mwenyezi Mungu katika darsa iliyopita na tukaona kwamba ahadi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza atadri ma haqqullahi ala al-ibad, e Muadh, je, unajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu? Ana jukumu la Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, amewapatia jukumu gani? Sisi wanadamu tumepewa masuhulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepatiwa jukumu kubwa kabisa. Muadh akasema Allahu wa rasulu a'lam, Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamfundisha, akatufundisha sisi Waislamu pia, ili tujue haki ya Mwenyezi Mungu ni haki gani kwetu sisi Waislamu hasa. Akamwambia haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni haki ya la ilaha illa Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na wala simshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote au na mtu yoyote. Hii ndio haki iko wazi kabisa. Ndugu yangu Muislam, ukiwa umechukua ahadi ya la ilaha illa Allah, ni lazima uishi maisha ya la ilaha illa Allah. Hii ndio haki. Haki Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe uishi maisha la ilaha illa Allah mpaka uondoke katika dunia hii ukiwa unaondoka na la ilaha illa Allah. Leo tunaangalia haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au huququ rasuli sallallahu alaihi wasallam ala ummati, zile haki za Mtume Muhammad sallam kwetu sisi wafuasi wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ametuamrisha kukamilisha zile ahadi. Wa awfu bi ahdi llahi idha ahadtum, nakamilisheni ahadi ya Mwenyezi Mungu pale mnapomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni Muhammadun Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii ni ahadi kubwa kabisa. Muislamu anapokubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, basi ajue kwamba yeye amejifunga katika ahadi amejifunga kabisa, Amechukua ahadi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie hizi haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kukamilisha kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Alulama rahimahumullah anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki nyingi kwetu sisi, haki nyingi sana, lakini haki zote hizi zinakuja katika mambo mawili peke yake. Mambo haya mawili au haki mbili zimekusanya haki zote ambazo alulama rahimahumullah wanazungumzia kwa urefu katika vitabu vya aqida wanapozungumzia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Haki ya kwanza ya Mtume Muhammad sallam kwetu sisi Waislam, al-imanu as-sadiqu bihi sallallahu alaihi wasallam. Ni Muislamu amwamini Mtume Muhammad sallam imani ya ukweli kabisa, imani ya ukweli, sio kuamini tu. Kuna wale wanaoamini tu, nimemwamini Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo haitoshi, lazima uwe ni mkweli katika imani yako, uonyeshe kwamba mimi kweli namwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tasdiquhu fima ata bihi, baada ya kumwamini ni lazima vile vile usadikishe kwa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam. Manake ukubali, ya tasdiq ni kule kukubali na kuhakikisha kwamba aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam yote ni sawa. Ile dini aliyokuja nayo Mtume sallam, sharia, shari'atullahi subhanahu wa ta'ala, sharia Allah subhanahu wa ta'ala, basi yote iko sawa na mimi nimeamini na niko tayari kufuata sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni haki ya kwanza kwa kila Muislamu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah anasema faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi ila akhir al-aya. Allah tuamrisha kisema faaminu billahi, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi an-nabiyil ummi, na vile vile muamini mtume wake an-nabii, ambaye kwamba aliyetumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyopewa wahi, al-ummi, ambaye kwamba hajui kuandika wala hajui kusoma. Hii ni haki kubwa ndugu zangu Waislamu ya kumwamini mtume wetu Muhammad sallam kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haki hii inahakikishwa na haki itakayokuja ya pili, ili Muislamu awe ni mkweli katika imani yake ya kumwamini Mtume Muhammad sallam, ni lazima tumwangalie katika haki ya pili. Aya ni nyingi kuzungumzia haki hii ya kwanza, al-imanu as-sadiqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo alhamdulillah Waislamu wote wanamwamini Mtume Muhammad sallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume aliyetumilizwa na Kitabullah, Qurani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shari'atullah. Twende katika haki ya pili ambayo ndio muhimu zaidi baada ya iman, nayo ni wujubu ta'atihi sallallahu alaihi wasallam wal hadaru min ma'siyati. Haki ya pili ya Mtume Muhammad sallam kwetu sisi, ile la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ni wujubu ta'atihi, ni lazima sisi Waislamu tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima. Ukiwa umeamini ile haki ya kwanza, umemwamini Mtume Muhammad sallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na aliyokuja nao yote ni haki, ni sawa, Basi jambo la kuhakikisha hapa ile imani yako, kwa sababu imani ni fil qalb, ni moyoni, lakini imani haikamiliki mpaka ionekane kwa vitendo. Imani ni kazi unaifanya, sio moyoni tu peke yake. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kisha vitendo vyako, kazi zako, maisha yako yanakwenda kinyume na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo ni muhimu ya Muislamu katika haki ya Mtume Muhammad sallam, wujubu taatihi sallallahu alaihi wasallam, ni kule Muislamu lazima amfuate Mtume Muhammad sallam, aishi maisha ya mtume wetu Muhammad sallam. Hii ndio maana taa. At-taa manake ni kule Muislamu maisha yake yote ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi zako zote ni kazi alizofundisha mtume wetu Muhammad sallam. Biashara zako zote ni biashara zinakwenda sawa na mafunzo ya Mtume Muhammad sallam. Malezi yako nyumbani unawalea watoto wako malezi ya Mtume Muhammad sallam. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ay wujubu taatihi sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ni lazima hakikisha katika maisha yake yote yeye anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huna mwingine, kuna mwingine kumfuata. Mtume wetu Muhammad sallam ndiye mwalimu wako, ndiye kiongozi wako, ndiye mfano mzuri katika maisha yako. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah anatuambia walakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi Waislamu mmebahatika, Allah subhanahu wa ta'ala amewapatieni Mtume Muhammad sallam ambaye yeye ni uswatun hasana, ni mfano mzuri kwenu nyinyi, ni kiigizo kizuri kumwigiza mtume wetu Muhammad sallam na kuishi kama alivyoishi mtume wetu Muhammad sallam. Kwa hivyo ujubu taatihi ni jambo ambalo lazima kumtii na kumfuata Mtume Muhammad sallam katika maisha yetu yote. Hapa ndio kuna kazi kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kuamini kwa moyo ni jambo ambalo ni sahal, utapigana na moyo wako, basi sasa mimi nimemwamini Mtume Muhammad sallam. Lakini sasa kumfuata Mtume Muhammad sallam, hapa ndio kuna mitihani mikubwa, na wengi wetu tunafeli katika mitihani huu mkubwa aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi kubwa hii ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume wake, atii'u Allaha wa rasulahu, mfuateni Mwenyezi Mungu na mfuateni mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maamrisho ni ahadi kubwa kabisa Muislamu amechukua kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfuata Mwenyezi Mungu na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako yote. Wala tawallau anhu, kisha Mwenyezi Mungu atukataza kwamba wala msiende kinyume na Mtume Muhammad sallam, manake usikhalifu ukaacha kumfuata Mtume Muhammad sallam ukamfuata shaitan. Hapo ndio kazi kubwa kabisa kama tulivyosema, mtihani wale Waislamu ambao wanaishi maisha ya shaitan, hawaishi maisha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hawaishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajui la ilaha illa Allah. Sasa ikiwa hajui la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, basi shaitani anakuwa na nguvu zaidi ya kuwapoteza wao na waishi maisha ya shaitani.
Allah anasema wala tawallau anhu, na wala msiende kinyume na Mtume Muhammad sallam, msimkosee, msimwasi Mtume Muhammad sallam, muishi kama vile alivyowafundisha nyinyi Waislamu kuishi katika mafunzo yake na kufuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndipo ndugu zangu Waislamu, watu wanakuwa nani ambaye ni mkweli mkweli kabisa anayemwamini Mtume Muhammad sallam, na nani ambaye ni kwamba anajidai tu maneno anasema kwa mdomo. Yeye kwa mdomo mashallah yuko mbele mbele, kwa kusema ni hodari sana. Namwamini Mtume Muhammad sallam, nampenda Mtume Muhammad sallam hivi na hivi, lakini katika kufanya matendo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Enyi Waislamu, ikiwa kweli nyinyi ya Muhammad, waambie, qul, sema, waambie hao Waislamu wanaosema maneno mengi, wanaodai kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu, wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha katika maisha yao wanaishi maisha kinyume na yale wanayosema, hawaishi maisha Allah wala maisha ya Muhammadun Rasulullah. Qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mko na iman, imani ya sawa kabisa, imani ya ukweli ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi mfuateni Mtume Muhammad sallam, ittiba, mfuateni Mtume Muhammad sallam, basi yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu Allah atawapendeni na vile vile Mtume Muhammad sallam mutapata mapenzi ya Mtume Muhammad sallam. Kwa hapa ni kazi ndugu zangu Waislamu, hii ahadi kubwa, hii ahadi ya kumfuata mtume wetu Muhammad sallam ni ahadi nzito kabisa, kwa sababu hapo uko na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na huku uko na shaitani. Shaitani anakuvuta ili akutoe katika maisha la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kupeleka katika maisha yake, uishi maisha la ilaha illa shaitan. Na hii ndio hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Lazima hii haki hii ni muhimu. Ahadi hii tuliyochukua tunaposema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, unamaanisha kwamba Muislamu, mimi niko tayari kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana yake. Sio maneno anasema tu, kila mmoja anasema. Kama ni kusema basi ni jambo ambalo ni sahal, lepesi sana. Unaposema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, bimaana wewe unasema mimi nimeweka ahadi ya kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia fattabi'uni yuhibbukumullah, fuateni Mtume Muhammad sallam, basi mtapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi tu za aya tumeelezea, na hadithi ni nyingi ya Muislamu kukamilisha ahadi ya Mtume Muhammad sallam na kujua zile haki za Mtume Muhammad sallam kwake yeye. Wewe kama Muislamu yatakana umwamini Mtume Muhammad sallam, kisha uishi maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utakuwa kwa hakika umekamilisha ile imani ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala.
Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.